Sasa hizi mabinti mnatembea humu hata mpaka saa 5 usiku hakuna anayekufanya lolote. Na hiyo ni kwa sababu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema unyanyasaji kwa mabinti, kwa wakina mama, hiyo imetolewa. Si hata mjipigie makofi mabinti. Na wanaume na mabinti. Tukiwa na rais lazima tumheshimu, na huyo ndio rais wetu. Hakuna rais mwingine. Hayo mambo ya bandari waache wenye matusi watukane, lakini sisi hiyo ni mambo ya serikali, hatuwezi kuipinga. Ujasiriamali. Wale watu wanaotegemea ajira serikalini wanataka kujishughulisha wenyewe. We kwanza jishughulishe mwenyewe, tafuta. Siku hizi wengi wanajiajiri wenyewe. Ya siasa, usiingize mambo ya siasa. Sasa hivi kuna huko watu ambao kuhusu bandari, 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 bandari. Ukiweka mawazo yako kusemwa kusikia mambo ya bandari, hautatekeleza kilichokuleta hapa. Utatoka bure kuliko watu wote. Siku zote umekaa kwenye hii kiti ambacho unafundishwa na hao walimu wenu, hautapata faida hata moja. Wewe angalia kilichokuleta. Umetoka nyumbani kwenu, umeaga baba na mama kwamba mimi nakwenda kwenye mafunzo ya ujasiriamali. Mungu wa mbinguni nisaidie, yanayofundishwa hapa yawe kwangu, yanisaidie katika maisha yangu.